Nabi, nitampa Nabi amefanya vizuri zaidi.
Kwa sababu Nabi kama Nabi, yeye amefundisha timu, ameletea wachezaji bora wote.
Hivi Karim, kati ya Gamondi na Nabi nani ambaye amefanikiwa zaidi?
Nabi alikuwa na Mayele, Nabi alikuwa na Bangala, Nabi alikuwa na Juma Shabani.
Mimi ukiniuliza mimi kama mimi binafsi bwana Master Gamondi, kwa sababu Master Gamondi, unajua wengi wao hadi wanaungana wote wanakwambia Nabi Nabi Nabi.
Mzee, wachezaji sio wachezaji wadogo, lakini nisikilize, wachezaji wote wa Yanga ambao watu wengi wanamwangalia sana Nabi kwa sababu ukiwauliza wanakwambia oh, Nabi alifika mbali kwa sababu wachezaji alikuwa hana.
Ukiwauliza swali la msingi, Nabi alikuwa anafanya wachezaji wote
Mimi hicho kitu mimi nakikataa. Cheza, sijataka kimuinua huyu, kimuinua huyu, wote anakuwa sawa. Kwanza kwenye mpira hilo kwanza unatakiwa ulitoe. Yaani kwenye mpira kulivyo, maisha ya mpira ni kusaidiana. We mwalimu unakuja, unagua mkakati wa timu, fanya hivi. Umeelewa vizuri. Nabi alipata bahati, alikuwa anafundisha timu haina pressure. Timu ambao watu wa Yanga walikuwa washakubaliana tukae chini wote tutengeneze timu. Ndio kama sasa hivi yuko cha Simba. Yuko cha Simba unajua sasa hivi anasoma gazeti tu anakunywa mtindi, hana pressure. Kwa sababu akiulizwa Ahmed Ally, Ahmed Ally anakuambia jibu jepesi tu. Oh, sisi malengo yetu kutengeneza timu. Ila wakijichanganya tutachukua ubingwa. Kwa hiyo unaona kabisa target ya Fadlu ni kutengeneza timu. Sasa timu inatengenezwaje? Ndio kama vile icheze vizuri tu, haijalishi na matokeo kwa sasa hivi watu wa Simba. Lakini mimi binafsi kocha wangu mzee ni Master Gamondi, yani natembea naye. Na hivi kwenyewe ninavyokuambia, naheshimu tu maamuzi ya Engineer Hersi. Ndio maana unanikuta siongee maneno mengi.